And 40 nights. Bwana asifiwe.
Mm.
Hakuna mtu ambaye Mungu ashatumia kabla hajampeleka jangwa lake, shule yake, na ni jangwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Shule ya Mungu ni jangwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Kule ndiko anakufunza jinsi ya kumtumainia, jinsi ya kuamini, jinsi ya kutembea na yeye, jinsi ya kusikia kutoka kwake, jinsi ya kufanya mambo kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nafurahia hii shule ya Mungu, maana sio kama shule zingine. Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Ndio wahubiri wengi wako na wengine wameenda theology, wengine wameenda theology za huku Kenya, wengine wameenda theology za Amerika. Lakini wacha nikwambie, theology ya Mungu, shule hii ya Mungu iko tofauti. Hakuna shule nyingine. Bwana asifiwe.
Mm.
Na ndiyo kamili.
Mm.
Kwa hivyo kile ninaamini ya kwamba unajua Mungu is not a respecter of any person. Haheshimu utu. Yeye anaangalia mtu moyo wake. Ndipo Samueli alimwambia, Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Maana yeye ukiona mtu ambaye ameenda shule ya Mungu na amehitimu, na hata akihubiri na hata akiongea, huwa inaonekana.
Mm.
Miujiza na ishara zinaonekana. Bwana asifiwe.
Mm.
Unajua unaweza kuhubiri kupitia masomo, kupitia theology ambayo umeenda, shule ambayo umeenda, lakini wacha nikwambie, ndiposa hata Biblia inasema the letter killeth but the spirit gives life. Bwana asifiwe.
Mm.
Unajua Mungu akikujaza na roho wake utaongea maneno yenye uhai.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza soma hiki kitabu kama huko theolojia vile wanasoma, na inakuwa kama novel, inakuwa tu kama gazeti ndio. Lakini wacha nikwambie, hilo neno ukilimega, ukichanganya na Roho Mtakatifu, ukiongea kulingana na kuamini kule umeamini, Bwana asifiwe, linatenda kazi.
Mm.
Kwa hivyo namfurahia Mungu ya kwamba katika hii shule Bwana, ni kweli tuwe na uvumilivu na tuwe na subira. Bwana asifiwe.
Mm.
Maana haujui shule ya Mungu ni mpaka lini, haujui it will take any long. Hujui wakati, asifiwe.
Mm.
Hujui wakati utamaliza siku 40, lakini tujitie nguvu. Nafurahia Mungu, maana ukitokea katika shule yake, Biblia inasema ya kwamba hata watu watajua. Mwimbaji aliimba akasema hata watu hata vitu vitajua ya kwamba ni kweli ni Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Maana chochote utakachotenda Mungu ataonekana. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo nimebarikiwa na kuwa pamoja na Mungu, kuandamana pamoja naye, na nimemuona akiwa mwaminifu, maana ananitoa hatua moja mpaka nyingine, na hiyo ndiyo mapenzi yangu. Namwambia Mungu, sitaki kuwa stagnant, like stagnant water. Nataka kuendelea hatua moja hadi nyingine, maana ni Biblia, ni neno lake linasema ya kwamba yeye hututoa utukufu mmoja hadi mwingine, kutoka hatua moja hadi nyingine, kutoka hali moja hadi nyingine.
Papa.
Bwana asifiwe. Na tutakuwa zaidi ya washindi. Nilikuwa nasikia tu hata mama ameongea kuhusu hiyo kusema na kuimba hii wimbo ya kwamba isipokuwa ni Mungu angelikuwa upande wangu. Hata mimi hilo neno lilikuwa ndani yangu sana. Bwana asifiwe. Maana Mungu akiwa upande wetu ama upande wangu, hakuna chochote ambacho kitanitenganisha, hakuna kitu kitanishinda. Bwana asifiwe. Hakuna lolote litakalo nilemea. Bwana asifiwe. Hata mwimbaji aliimba akasema ya kwamba ni Mungu amekuwa upande wangu. Bwana asifiwe. Na hiyo Zaburi tumesoma ni kweli, lakini nilikuwa nataka kusema kuhusu Ibrahimu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimtokea wakati ule alikuwa anaitwa Abrahamu. Bwana asifiwe. Na akamwambia utoke katika nchi yako, utoke kwa watu wako, utoke kwa watu wenu na uende katika nchi nitakayo kuonyesha. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu alituokoa na akatuambia tutoke katika nchi na mambo yote maovu. Bwana asifiwe. Na Mungu akamwambia nitakubariki na utakuwa baraka kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atatubariki hadi tuwe baraka kwa wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na hilo neno lilikuwa ninalitafakari jana. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu akamwambia mimi ndimi urithi wako, mimi ndiye thawabu yako, I am your blessing, ama mimi ndimi mrithi wako. Biblia ya Kiswahili inasema, Bwana asifiwe, urithi wako. Kwa hivyo mimi ndiye urithi wako. Na wakati mchungaji amenena kuhusu Esau, nimekumbuka hilo neno.
Ya kwamba Mungu ndiye mrithi wetu. Bwana asifiwe. Ya kwamba tukirithi huyu Mungu tutarithi chochote ambacho tutakachotaka. Bwana asifiwe. Maana dhahabu na fedha ni za Mungu. Biblia inasema a thousand kettles are on his heel. Bwana asifiwe. Vyote aliumba mbingu na vyote vilivyomo. Kwa hivyo vitu vyote katika ulimwengu huu ni vya Mungu. Kwa hivyo nimesikia kumrithi huyu Mungu. Bwana asifiwe. Nimesikia kuandamana na huyu Mungu, na akamwambia enenda mbele yangu ukiwa mtakatifu, be blameless. Ya kwamba wakati Mungu alimwahidi, alimwambia uwe mbele yangu mtakatifu, ukae mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna gharama katika Mungu. Kule kungojea kwa Mungu ni ukae kuwa mtakatifu, ndiposa ahadi hizi za Mungu ziweze kutimia. Akamwambia ya kwamba nitakubariki. Akamtoa nje usiku, akamwonyesha, akamwambia hesabu nyota. Akamwambia siwezi hesabu, hasiwezi hesabika. Akamwambia nitakubariki na uwe kama nyota za mbinguni. Na wakati ule Ibrahimu hakuwa na mtoto, akamwambia Mungu utanibariki aje kama nyota za mbinguni na hata sina mtoto, na yule atakaye mjakazi wangu ndiye atakaye rithi mali yangu. Mungu akamwambia nitakubariki na mwana yule atakaye rithi mali yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atakubariki ukiwa mwaminifu kwake, ukimtarajia. Bwana asifiwe. Na atakupatia mrithi, atakuwa baraka, utakuwa baraka kwa wengine. Sitaki kuendelea kwa ajili ya muda, naweza shuhudia mengi, lakini nimemwona Mungu akiwa mwaminifu. Nasikia kuandamana na huyu Mungu, kukaa na utauwa na utakatifu wake katika maisha yangu yote. Bwana awabariki sana, watende mema. Mambo haya yako katika Genesis 15, ukisoma utasikia habari ya Ibrahimu, vile Mungu alibadilisha Ibrahimu akamtoa kutoka Abrahamu mpaka Ibrahimu, a father of many nations. Kwa hivyo Mungu, wakati tutakutana na Mungu, wakati tuko na Mungu, lazima atatubadilisha majina, lazima atatubadilisha majina. Yale watu wamezoea kutuita, vile watu wamezoea kutuona, vile watu wamezoea kutusimanga, kutusema. Bwana asifiwe. Nilimwambia Mungu imetosha, yatosha. Bwana asifiwe. Sasa ni wakati wa to cover my reproach. Ni wakati wa kujionyesha. Bwana asifiwe. Na wakati Mungu atajidhihirisha, watu watarudi kusema, wale tu walikusema, kama vile mchungaji amesema, wale ambapo wakati ulikuwa na shida, mahali tu uliaibika pale, ndipo Mungu atakubarikia. Kwa hivyo usiondoke mahali pale. Unaona hata Ruth, nilikuwa naona ya kwamba hakufanya jambo zuri kutoka katika nchi yao kwenda katika nchi ya ugeni. Biblia inasema walienda na mmewe, lakini Biblia inasema wakati ule kulikuwa na njaa kule, lakini Biblia inasema Mungu alirudi kubariki nchi yao. Kwa hivyo baraka zetu ziko mahali tulipo. Bwana asifiwe. Tusiondoke pale, tusiondoke ndani ya Yesu, tusiondoke katika uwepo wa Mungu. Baraka zetu ziko pale pale tu. Tunaona ukavu na ukame na kushindwa, na pahali pale tu ndipo Mungu atakuja kutuinua tukiwa waaminifu kwa Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.